Christina, you've just been going through,
Christina, umekuwa ukipitia
passing through a preparation.
maandalizi,
You have toiled.
umefanya kazi kwa juhudi, umeugua, umekuwa na uchungu, umelia,
You have travailed. You have hurt. You have cried. But because you are a worshiper,
lakini kwa ajili wewe ni mwabuduo,
a true worshiper of God, the enemy of your soul had no right to access to your spirit to destroy you.
mwabuduo halisi wa Mungu. Adui wa nafsi yako hana haki ya kuingia katika nafsi yako kuharibu.
I want to prophesy over your life today.
Nataka kutabiri juu ya maisha yako leo.
Yesterday when I was in prayer, I felt I need to speak to you, and I felt I would give you a word in private.
Jana nilipokuwa katika maombi, nilihisi kama nataka kuzungumzia na nikahisi kama nitakupatia neno katika faragha, lakini kwa sababu natakana kupatia neno hili.
But for some reason, I feel I need to give you this word. You are not only an anointed gospel singer,
Wewe tu sio mwimbaji uliopakwa,
accompanying the gospel singing, you will be an extremely seasoned teacher of the word.
ukipeleka injili ukiimba, wewe utakuwa mwalimu halisi kwa neno la Bwana,
Seasoned.
ambao wa wakati.
Seasoned. And as you obey, and as you step out into that teaching ministry, but your teaching ministry will be unique because as you worship, sick will be healed.
Na unapoendelea kutii, unapoondoka katika huduma ya kufunza, huduma yako ya kufunza itakuwa tofauti kwa ajili unapokuwa ukiabudu, ya kwamba wagonjwa wataponywa.
So it will be accompanied by miracles, signs and wonders.
Kwa hivyo itaambatana na miujiza na maajabu, na utaweza kuambia watu
And you'll be able to tell people after a miracle has happened, you tell them, this is why I sing for this God.
baada ya muujiza kutendeka, utawaambia hii ndio kwa ajili namuimbia huyu Mungu.
In the past, I see a couple of some back here.
Awali ninaona miaka kadhaa nyuma umepitia msururu wa uchungu, msururu wa uchungu, msururu
You've gone through a process of pain, a process of pain, a process of smearing, campaign, that.
ya kwamba wakukuharibia jina, lakini Mungu akakuhifadhi kwa wakati kama huu.
But God preserved you for a time such as this. The voice that the enemy tried to destroy, God will raise it not only to be heard in Africa, but to be heard in the nations.
Sauti ambayo adui alijaribu kuharibu, Mungu atainua. Haitasikika tu hapa Afrika, lakini itasikika katika mataifa.
Nations will open for you.
Mataifa watakufungukia, mataifa watakubariki.
Nations will bless you. Thank God that you obeyed to follow after his heart, even when you are hurting so bad, when you are disappointed, when you are embarrassed, you decided to run to him and say, Rock of Ages, let me hide myself in thee.
Mshukuru Bwana ya kwamba ulitii kufuata moyo wake, hata wakati ulipokuwa na uchungu vibaya sana, wakati ulikuwa umevunjika moyo, wakati ulikuwa umeaibika, ukaamua kumkimbilia yeye na ukasema, mwamba imara, wacha nijifiche kwako, na ukajificha kwa yule mwamba.
And you hid yourself in that rock. And that's why today you can stand to the glory of God and honor him with your voice.
Na ndio sababu leo unaweza ukasimama kwa utukufu wa Bwana na kumheshimu na sauti yako.
When people hear the voice, they have no idea where you are coming from.
Wakati watu wanaposikia sauti, hawana wazo lolote umetoka wapi, lakini sawa watajua umetoka katika ugani ambapo Mungu anatengeneza watu wa Mungu.
But now they will know you have come from the threshing floor where God makes his people. God's people are never made in a nice place.
Hawatengenezewi mahali pazuri.
God's people are always made in the threshing floor.
Watu wa Mungu wanatengenezewa pale ugani.
You have travailed and God has heard you.
Wewe umeugua na Mungu amekusikia.
You're about to write another song, which will be a hit song.
Unaenda kuandika wimbo mwingine ambao itakuwa wimbo bora zaidi.
You will tell your story and you will not be ashamed to tell your story.
Utasema hadithi yako na hautaona haya kusema hadithi yako.
You will sing and people will know, those who are in pain, that they don't have to be defined by pain.
Utaimba, watu watajua walio katika uchungu ya kwamba sio lazima waelezewe na uchungu wao, lakini Mungu pekee ndio mwaminifu, anaweza kutuelezea.
But the only God is able and faithful to define us. God is giving you a new name.
Mungu anakupatia jina jipya.
You're not just only be God.
Wewe hautaitwa tu ya kwamba Christina tu mwimbaji shupavu.
Oh, the Christina, the great gospel singer. You will not be known for teaching God's word and demonstrating the power of God through the word of God.
Wewe hautajulikana tu, utajulikana kwa kufunza neno la Bwana na kudhihirisha nguvu za Bwana kwa kupitia neno la Mungu.
Father, we give you thanks.
Bwana tukushukuru.
God will raise people to stand with your vision.
Mungu atainua watu kusimama na maono yako.
Finances will not be a problem.
Fedha haitakuwa shida.
I see you are stuck in something that you wanted to build.
Naona umekwama kwa kitu ambacho ulikuwa unataka kujenga na kile ulikuwa unataka kujenga.
And whatever you wanted to build, I guarantee you within the shortest time, God will have given you finances from everywhere.
Ninakuhakikishia kwa muda mfupi kabisa Mungu atakupatia pesa kutoka kila mahali.
And in fact, whatever you wanted to build is too small for you.
Kile ambacho ulikuwa unataka kujenga ni kidogo sana, hata ifanani na wewe.
It doesn't even look like you. You need an architect like Pastor Hans, who are going to expand your territory.
Utakana muhandisi kama Pastor Hans ambao atapanua mipaka yako.
You are going somewhere, baby girl.
Unaenda mahali dada.
God is raising a star in the continent of Africa, a worshiper of Jehovah.
Mungu anainua nyota katika bara Afrika. Mwabuduo wa Yehova ataimba kwa sauti nzuri, ataimba kwa lugha ambayo hata hazungumzi kwa ajili.
She was singing melodies. She was singing languages she doesn't even speak, because the grace of God will be covering her from the crown of her head to the soles of her feet.
Neema ya Bwana itamfunika kutoka kichwani mpaka miguuni.
I decree to you, Christina,
Natangaza kwako Priscilla, hauko hapa tu kwa sadfa, uko hapa kwa jukumu.
you're not here by chance. You are here by assignment. Because God wanted you to come.
Mungu alikuwa anataka uje.
God wanted you to come.
Mungu alikuwa anataka uje.
It was not an invite.
Haikukuwa tu mwaliko, ni kwa ajili Mungu alikuwa na kuhitaji uhakikishwe ya upendo wake na kwamba atakutazama.
It's because God wanted you to be assured of his love and that he watches over you. Anybody who opened their mouth against you will be embarrassed.
Yote ambayo anafungua kinywa chake kinyume na wewe ataibika.
When God picks you and puts you up there, anybody who said malice and gossip and things.
Mungu atakapokuinua na kukuweka pale juu, yeyote ambaye ataanza kuzungumza mambo mengine ya kusengenya.
There's one more issue that I will not prophesy on the microphone, but that will come to your life in abundance in the name of the Lord.
Kuna jambo lingine ambalo sitakutabiria katika kipaza sauti, lakini itakuja maishani mwako kwa utele katika jina la Yesu.
Raise your hands towards Christina.
Inueni mkono wenu kuelekea Kristo.